My love, mbona umechelewa sana? Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna jamaa wangu amesema anakuja hapa. Sasa nikaona ni bora aje nikutambulishe. Unajua vijana wa sasa hivi. Sije nikaibiwa.
Acha wivu.
Pita, mlango uko wazi. Ah. Hayo, karibu.
Wewe Amina, mfuate nini hapa?
Vipi? Kwa nini nafahamiana?
Ndio. Huyu ndio yule mchumba wangu nilikwambia nataka kufunga naye ndoa.
Mchumba wako?
Yaani uwezo umekosa sehemu zote hadi kwa mchumba wangu. Kwa hiyo mchumba wangu ndo mwanamke wako mmetano 90. Sawa. Nashukuru sana. Na wewe Amina, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Lakini mwanangu,
Mwanangu Angel, unatakiwa kuwa makini sana kutokana na umri ulionao, ni wa majaribu sana. Naamini ukijituliza utampata mwanaume mzuri atakaye kuoa. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa baba, na kuahidi nitakuheshimisha na haitotokea hata siku moja uaibike kwa hili baba.
Nashukuru kusikia hivyo binti yangu, na mimi siku ya harusi yako nitakupa zawadi kubwa sana.
Mshua, huyu mwanao Angel siku hizi simuelewi kabisa. Naona anachezea mitaa ya askari wa jeshi la motoni. Na sasa tarajia majivu ya mwanao.
Wewe shaanza mambo yako ya ovyo. Eti. Yaani umetoka kula mibangi yako huko ili uje tuvuruge nyumbani eti.
Haya, nielekeze. Angel kafanyaje?
Namaanisha Angel anadeti na Uwezo.
Uwezo? Ndo nani huyo? Na anaishi wapi?
Ipo beach boy fulani hivi ambaye anagawa dozi kwa mabinti za watu. Na sasa naona binti yako kishamlamba.
Eti mwanangu, anayosema kaka yako Kiza ni kweli?
Sio kweli baba, ila kaka Kiza anapenda kunizushia mambo ambayo sijayafanya.
Oya, kuonekana mimi sasa hivi nakujazia nzi, sio? Sasa siku moja nitakuja kuonekana hapo kwako.
Naomba nisamehe sana mchumba wangu Mayongo. Naomba nisamehe sana kwa hiki kilichotokea. Shetani tunitia.
Kwani kupitia mkenda naye kudanga kwa Uwezo au vipi? Hivi wanawake mnataka mfanyiwe nini? Mimi na Uwezo ndio chaguo la moyo wako. Kwa hiyo nenda akakuoe.
Mayongo, mimi ni binadamu sijakamilika. Usinihukumu kifungo cha maisha kwa kesi ya wizi wa kuku.
Kwa hiyo uliofanya mwenyewe ni sahihi eti? Hii itokee leo na kuoa wewe, alafu Uwezo anakuja kunitembelea, unafikiri tutakuwa tunaangalia naje? Amina, wewe endelea kujiuza, inaonekana ndio tabia yako.
Mayongo, mimi sijiuzi, naomba unielewe. Na pia usiache chako msala upitao. Nakupenda.
Sina muda mchafu wa kuendelea kumsikiliza malaya kama wewe. Na kingine unatakiwa kutambua, mwanamke mjinga ataibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mayongo, penda. Mayongo.
Wanangu, nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana, na kwa sasa nyinyi ni ndugu. Kwa nini mnajaribu kupigania mwanamke mmoja jamani?
Oh, unajua mama,
Yaani wewe ndio usiongee kabisa. Haya yote umesababisha wewe. Mwenzio kajipatia mchumba, alafu unaenda kumharibia. Sio maana gani?
Mimi naona haina sababu ya migogoro. Tunatakiwa tuyaweke sawa ya mambo. Eti Mayongo, kwani ilikuwaje?
Kiukweli mjomba, mimi siwezi kumsamehe kabisa huyu Uwezo, kwa sababu kaniharibia mimi kuingia kwenye ndoa na mwanamke ninayempenda.
Uko sahihi my friend, lakini labda nikuulize swali moja. Mbali na kudeti na huyo mchumba wako, ishawahi kutokea hata siku moja ukanitambulisha kwa mchumba wako kuwa ni shemeji yako?
Hapana.
Mimi naomba unisamehe, pia unisamehe na shemeji yangu. Na hata hivyo ana msimamo sana. Sema tu nilipotumia kodi ya mapenzi hapo ndo akashindwa kuchomoa.
Kodi ya mapenzi? Unamaanisha kitu gani?
Namaanisha pesa. Ndio kodi ya mapenzi.
Mwanangu Emi, kuwa na amani, nitahakikisha mpaka haki yako inapatikana. Mimi ni baba, lazima nihakikishe furaha ya mwanangu inapatikana. Sawa mwanangu?
Baba, wewe humjui Uwezo. Uwezo ana jeuri sana. Sidhani kama atakubali kunioa mimi. Kuna wakati naona ni bora hii mimba ingetoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia una mpango wa kutoa hiyo mimba, si ndio? Sasa nasema hivi, ikitokea hiyo mimba umeitoa hapa nyumbani uhame. Unanielewa?
Samahani baba, ni mawazo tu kutokana na hali ninayopitia kwa sasa. Kuna wakati najiona kama ninamkosi kabisa babangu.
Mwanangu Emi, usiseme hivyo, ila kuna mpango tutaufanya mimi na dada yako Suzana. Ukikamilika tu hili litakuwa limeisha. Kwa hiyo mwanangu, hupaswi kuogopa kwa sasa.
Ni mpango gani huo baba?
Mwanangu, wewe bado ni mtoto mdogo. Haya mambo mengine ni ya kikubwa, acha tuyafanye kiutu uzima. Sawa?
Baby, baby. Umeshinda kuja nyumbani mpaka unaleta mazingira kama haya.
Nilikumisi tu Uwezo. Alafu kaka Kiza kashajua mahusiano yetu, inabidi tuwe makini sana baby. Si unajua walivyo wakorofi.
Wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza akanisumbua. Kwa hiyo kuwa na amani. Vipi? Haujamisi?
Nini?
Namaanisha
Nimemisi, lakini nikisi tu niende nyumbani.
Kishua, nadhani najionea mwenyewe.
Mwanangu, nilivyokuwa nakuamini, kumbe ndio tabia zako zilivyo.
Alafu nawe kijana,
Ngoja nikuonyeshe.
Nakuumiza. Nakuumiza. Umeleta tabia zako kuharibu vitu zako. Jamani. Push up. Push up. Push up. Push up. Stop. Chini. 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 Aya, inuka, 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 inuka. Chura, chura. Ruka, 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 ruka. Ruka, nenda. Ruka.
Kijana, umeshayakanyaga. Hii ni ya kitoto. Sasa subiri babu kubwa kutoka kwa babu Kicheko hapo.
Mimi nakupa peke yako, ondoa wasiwasi, na unatakiwa kutambua wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza, wewe ndio umenivunjia uvulana wangu.
Amina mdogo wangu, kipi kinachokuuliza?
Mayongo ameniacha dada, na amesema hanitaki tena. Sitakuwa mgeni wa nani mimi.
Mayongo ni mtu mzima, hawezi kukuacha bila sababu. Umemkosea nini?
Mayongo amenifumania dada. Sijui shetani gani tu aliyonipitia. Ndio zaidi kanifumania na rafiki yake.
We, yaani Amina, mimi nilikuwa nakuamini sana. Hivi ni mwanaume gani huyo aliyekushawishi mpaka ukashawishika?
Mimi nilikuwa simjui, nimemjua hivi punde.
Pole sana mdogo wangu, lakini unaposema rafiki yake Mayongo ni yupi huyo?
Anaitwa Uwezo.
Uwezo?
Ndio.
Ni huyu nimemfahamu mimi au ni mwingine? Okay, unaweza ukawa na picha yake unionyeshe?
Ndio.
Hodi.
Pita, mlango uko wazi. Wewe umefuata nini hapa kwangu?
Nimekufuata wewe Uwezo.
Ah, unataka nini?
Kiukweli Uwezo, toka ile siku hivyo niambia na vitu vyako, moyo wangu umekuwa na hisia ya kimapenzi na wewe.
Kwa hiyo mtoto kautaka. Sisi wazee imeisha.
Sasa tunaenda wapi?
Naenda kukupa ulichokifuata, yaani mishenyeto.